Kwa vitendo.
Kweli.
Ushanifahamu bwana, kulima kwa vitendo. Wanafunzi wa sasa hivi hawalimi. Walimu wa sasa, wanafunzi wa sasa hivi hawafanyi kazi za usafi.
Kweli kabisa.
Hawatengenezi mifagio.
Kweli kabisa.
Wanapakwa na magari. Sisi tulikuwa tunasoma. Elewa.
Hata mchaka mchaka siku hizi hakuna.
Haya tuyaache. Tete matamu uliokuja nayo.
Bwana mwenyekiti, kwanza kabisa namshukuru Mungu, lakini vile vile nimekuja na ujumbe mzuri.
Mrejesho ule.
Mrejesho mzuri. Unakumbuka ulinikabidhi majukumu makubwa, lakini yamekwenda kama ulivyohitaji yaende.
Mambo yamenyoka.
Vizuri kabisa kabisa. Yaani nimetembea katika wenye viti wale saba wale wa vitongoji. Wote tumetembea wote kwa pamoja kwa ushirikiano, na tumehakikisha katika kila kitongoji mambo yako sawa sawa, mikusanyiko ile hakuna tena sasa hivi. Zile habari za watu kuwa wanapeana peana mikono zile zimekwisha kabisa sasa hivi. Na watu sasa hivi wakitaka kukohoa wanakohoa namna hii.
Unaweka viwiki.
Yaani hilo sasa hivi tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo mafanikio ya kijiji chako mheshimiwa yako sawa sawa kabisa yani.
Sasa nataka unishibishe kitu kimoja kuhusiana na wale wenye bodaboda wale katika mgundi wao.
Sawa.
Niliagiza pale iwepo ndoo ya maji yanotiririka. Bora abiria wamsamehe kama hataki kuosha mikono yake.
Sawa sawa.
Wamefanya agizo hilo?
Hilo agizo nao wamefanya kwa sababu tulilisimamia ipasavyo. Pale kuna ndoo kabisa wameiweka, ambapo abiria akifika akitaka kupanda bodaboda lazima anawe mikono. Na kuna bodaboda wengine wamefanya ubunifu. Wamechukua vidumu vile vya lita 5 vile.
Wamejiongeza.
Wamejiongeza vile vidumu vya lita 5 vile, wamevipachika koki, wamevifunga nyuma, alafu abiria akitaka kupanda kwanza ananawa kwenye kibodaboda chake. Si unajua abiria wengine wanapandia njiani barabarani kule, sio mgundini wengine. Kwa hiyo vitu kama hivi tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana mwenyewe.
Hao ndawazimu wanaocheza cheza mipira na kumbatiana kumbatiana.
Au wacheza mpira, siku moja tumekutana na yule bwana yule aliyekuwa mkaidi yule ndoka yule. Yule tumekutana naye alikuwa anaenda mpirani, nikamwambia bwana nakupa dakika hizi mbili tutakuwa tushafika pale. Nimekusanya migambo.